Tunamshukuru GSM mfadhili kwa kutujengea kisima. Kuja kwa kisima ni faida kubwa kwetu sisi wanakijiji wa hapa, hususan jambo la kwanza kwa kupata huduma ya hapa msikitini kwa ajili ya kutawadha, na jambo lingine kupata maji salama ambayo tulikuwa tunapata kweli maji ya visima lakini si salama. Lakini kwa kisima hiki tunapata maji safi na salama ambayo tunaweza kutumia kunywa na kutawadha kwa ajili ya kufanya ibada. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kutuletea kisima hiki, kwa kweli tunamshukuru sana.
Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa hili ambalo limefanyika hapa. Umjalie huyo aliyekifanya hiki, aliyedhamini jambo hili kutupunguzia shida sisi wananchi wa kijiji cha Lukonde. Tumeepukana na dhima au shida ya kufuata maji umbali mrefu, yale ya kutawaza na kwa matumizi ya jamii yote nzima. Tatizo hilo limepungua, na upungufu wake manake umesababishwa na huyu mwenzetu aliyejalia kutufanyia kisima hichi ili kiweze kuwa matumizi ya jamii yote. Miongoni mwa mambo ambayo bado tunahitaji, jengo letu nalo kwa kweli ni jengo tunalofanyia ibada, lakini bado halijawa kwenye ubora mzuri. Mwenyezi Mungu kama atamuwezesha, basi aje akague kile ambacho kinachohitaji kufanyika kifanyike, aidha kukarabati au kuweka jengo ambalo linahusiana na matumizi. Mwenyezi Mungu mfanyie wepesi katika maisha yake, muongezee kipato, mpe maisha marefu yale ambayo atakayofanya naye aende akaishi maisha mazuri huko aelekeako kwa jambo hili ambalo amelifanya. Mwenyezi Mungu ikubali dua hii inshallah.
Yaani tunashukuru sana. Nashukuru baba zangu.
Okay. Sawa.
Ndio mchakato wenyewe huo wa maji. Tunawapa pongeza kubwa kwa kuja kutuwekea kisima hapa.
Sawa mamangu, sisi tunashukuru.
Hapa tulikuwa tunateseka maji. Maji tulikuwa tunaenda bondeni, lakini sio maji ya kunywa. Lakini hapa sasa tumepata maji ya kunywa. Na tunashukuru yupo jirani na msikiti. Huo msikiti unawafadhili na watu wengi sana. Kama siku ya ziara hapa wanajaa watu karibuni 3,000 mpaka 4,000. Tunaweza tukajaza maji hapa, matenki haya matatu yote yanaisha. Lakini hapa kwanza tumepata mradi huu, inshallah huyu mletaji hapa mradi huu Mungu amzidishie rehema na amani.